Yeah, mambo vipi? Na Tanzania, karibu sana, na hii ndio show kali, show ya kila wiki ambayo inakupa maokoto mengi zaidi, na hii ndio mchezo super, na mchezo super leo ni kujichagulia zaidi pesa nyingi kabisa, haijalishi ni shilingi ngapi wewe unataka kujishindia, lakini hapa tunayo hadi shilingi milioni 10. Ni rahisi kabisa kwa utaratibu ule ule. Nambari ya kampuni ni 22 22 23. Kumbukumbu namba ni neno ITV au namba 777. Kiasi ni buku tu, unaidhinisha muamala kwa kuweka nambari yako ya siri, alafu mambo yote yanakuwa yako freshi kabisa, au sio? Haijalishi unatokea wapi katika nchi hii, muhimu ni wewe kushiriki tu, au sio? Jambo jepesi kabisa ni wewe kushiriki. Jihakikishie ushindi, sababu leo tunakwenda kutoa washindi wawili, au sio? Na baada ya hapo tutakwenda kuwapigia simu wote na wote tutazungumza nao tujue wanajichagulia ushindi wa shilingi ngapi, au sio? Lakini kwa muda huu hebu twende tukaone kwanza namna gani yule mshindi wetu, au sio, alivyojinyakulia shilingi milioni 15 na mapokezi yake yalikuwaje? Take a look, testimony. Yeah.
Naitwa Safina Idi Makorani, ni mwalimu shule ya msingi Mbulu B, ninaishi Kahama Mbulu. Yaani wakati napigiwa simu kwanza nilikuwa ndani na mwanangu jioni, wakaniuliza uko na mtu karibu? Nikasema hapana, mbona mnanitisha? Walivyoniambia nilishtuka, nikapiga kelele, nililia, yani usiku mzima kwanza kichwa kilikuwa kinaniuma. Nilichagua milioni 15 kwa sababu ni rahisi, naweza nikafanya biashara, lakini gari nikaona litanikosti sana mafuta. Na hivi hata hivyo nafundisha karibu, gari la nini? Kwa hiyo yani kiasi ambacho nilichowahi kushika ambacho ni kikubwa ni milioni 2 tu. Kwa hiyo kwangu ni kubwa kabisa, yani sijawahi kuishika kabisa.
Upewe nini tena? Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.
Mchezo super nijichagulie zaidi. Sasa tunakwenda kuchezesha draw ya kwanza, na tunacheza draw zote mbili sasa. Tunapata mshindi wa kwanza na tunapata mshindi wa pili. Alafu tutakwenda tukirudi studio tutampigia simu wa kwanza na tutampigia simu wa pili, au sio? Mshindi wetu wa kwanza jioni ya leo nambari yake inaanza na ngapi? Gurudumu hilo lina ya safi kabisa. Mshindi wetu wa kwanza nambari yake inaanza na 0764 inaishiwa na 649. Safi, huyo ndio mshindi wa kwanza. Tunakwenda kuchezesha draw tupate mshindi wa pili. Gurudumu bado linaendelea kuzunguka, tunapata mshindi wa pili. Safi kabisa. Mshindi wa pili nambari yake ni 0654 inaishiwa na 671. Safi namna hiyo, mambo yanakuwa mazuri, yanapendeza namna hiyo. Hao ndio washindi wetu na jioni ya leo. Tunakwenda kupiga simu sasa, yes, ili tuzungumze na washindi wote. Tunakwenda kupiga simu. Yes. Tunakwenda kupiga simu sasa ili tuzungumze na washindi wote wawili, lakini tunaanza na yule wa kwanza.
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Hapatikani.
The number you're calling is currently not reachable.
Hebu ngoja tuirudie tena kwa mara ya pili.
Please try again later.
Tunaenda kuirudia tena kwa mara ya pili. Tunasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha. Yule mshindi wetu wa kwanza namba yake hiyo kwa mara ya kwanza haipatikani. Tunaenda kuirudia tena kwa mara ya pili. Kama hicho tutarudia kwa mara ya tatu, lakini tunaenda kumpa nafasi nyingine. Tunarudia tena, au sio? Sheria inatulazimu turudie tena kwa mara nyingine. Mshindi wetu wa kwanza tunampigia tena simu. Mshindi wa kwanza tunampigia simu, inaita. Yes, mshindi wa kwanza simu inaita. Na aliomba jedwali sasa hapa ili ikiwezekana aweze kujichagulia yeye mwenyewe. Yes. Mshindi wa kwanza simu inaita. Mshindi wa kwanza na chati yetu hii hapa. Mshindi wa kwanza simu inaita. Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Kama kawa, mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV. Umeshiriki mchezo super?
Ndio nimeshiriki ndio.
Safi kabisa. Naomba nikupe taarifa njema bwana. Wewe ni mmoja kati ya washindi wetu Jumapili ya leo.
Ndio.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Anaitwa Omari Komoro, nipo Iringa.
Michael Moro, huko Iringa.
Ndio.
Bwana Michael, wewe ni mshindi wetu Jumapili ya leo, lakini bado hatujui umejishindia kiasi gani mpaka wewe utakapochagua.
Ndio.
Lakini kabla ya wewe kuchagua, una umri wa miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Na umri wa miaka 28, ni bodaboda tu hapa.
Okay, sawa. Sasa bwana Michael, hapa studio tuna chat ambayo ina vibao vimefunikwa, vibao viko vinne, kuna namba 1, 2, 3 na 4. Utakachochagua wewe ndio tutakifunua tujue ndani kina shilingi ngapi ambayo utakuwa ni ushindi wako. Wewe unachagua kibao namba ngapi?
Yaani namba cha kwanza mpaka cha nne.
Yeah, kuna namba 1, 2, 3 na 4. Unatakiwa uchague kimoja.
Hapo namba
Tukikifunua ndio kitakuwa na zawadi yako.
1, 2, namba 2, namba 3.
Namba 3. Una uhakika na chaguzi lako?
Ndiyo, namba 3.
Tunakwenda kufunua kibao namba 3. Sawa?
Ndiyo.
Hongera sana, kibao namba 3 umejishindia kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka Mchezo Super. Hongera sana.
Asante sana, shukuru sana.
Hongera sana. Bado tutakupigia simu kwa taarifa zaidi tujue namna gani ya kukufikishia mzigo wako ukiwa hapo Iringa.
Alhamdulillah. Sawa.
Asante sana. Bwana mshindi wetu wa kwanza huyu amejinyakulia kiasi cha shilingi milioni 5 kutokea Iringa. Yeah, miaka 24, yeah, yeye ni dereva bodaboda, amejishindia shilingi milioni 5. Tunakwenda kupiga simu ya pili sasa tuweze kujua nani mwingine anachagua. Hizi pesa ambazo hapa zimefunikwa ukizijumlisha zote unapata kiasi cha shilingi milioni 10. 5 imeshaondoka, 5 zimebaki hapo. Tunakwenda kupiga simu kwa mshiriki wetu wa pili, mshindi wetu wa pili ambaye kompyuta ilimchagua, gurudumu lilizunguka na ikamchagua. Huyu wa kwanza mwanzoni simu yake haikuwa inapatikana, pengine it was a network problem. Tuliporudia tena kapatikana naye kapokea. Tunakwenda kumpigia simu sasa mshindi wetu wa pili, naye tuzungumze naye, au sio? Simu inaita.
Halo?
Halo, habari?
Salamu alaikum.
Salaam, naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV. Umeshiriki mchezo Super?
Ndio, nimeshiriki mchezo Super.
Safi kabisa. Unaitwa nani, unatokea wapi na una umri wa miaka mingapi?
Naitwa Abdulazizi
Naam.
Jamal,
Unatokea wapi?
natokea Tanga.
Tanga. Una umri wa miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 29.
Unajishughulisha na nini?
Shughuli zangu mimi ni bodaboda.
Safi kabisa, bodaboda. Leo bodaboda kama mmechangamka zaidi. Bwana, hapa studio kuna kibao namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Namba 3 kimeshafunguliwa na mshindi amejishindia shilingi milioni 5. Kimebaki kibao namba 1, namba 2 na namba 4. Wewe ni mshindi wetu wa pili, una haki ya kuchagua kati ya kibao kilichobakia. Kibao gani chako cha namba ya bahati ili tuchague tukupe ushindi wako? Namba 1, 2 na 4.
Namba yangu ya ushindi mimi itakuwa ni namba 4.
Namba 4, kibao namba 4 tunakwenda kukifunua tujue ushindi wako. Kibao namba 4 kinafunguliwa.
Ndio.
Kibao namba 4 tunakwenda kukifungua. Safi kabisa. Umejishindia kiasi cha shilingi milioni 1. Hongera sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Utapigiwa simu kupewa taratibu namna gani hii shilingi milioni 1 inaweza kukufikia.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Asante sana, hongera sana. Basi watazamaji wetu, kama mtu angechagua kibao namba 1 angeshinda shilingi milioni 2.5, na kama mtu pia angechagua kibao namba 2 bado pia angekuwa na nafasi ya yeye kushinda pia pesa taslim shilingi milioni 1,500,000.
Shukrani sana.
Au endelea kushiriki mchezo Super, jiwekee nafasi kubwa zaidi ya ushindi. Mpaka next time, see ya, au sio? Mchezo Super, jichagulie zaidi.